Kuanzishwa kwa benki ya ushirika ni nini kinahitajika ili ushirika uwe nyenzo ya kuharakisha utekelezaji wa malengo haya niliyoyataja. Hapa maeneo kadhaa au yapo maeneo kadhaa ambayo inabidi kuiangalia kwa karibu, na hata hapa nitagusia matatu makubwa. La kwanza, kujenga ushirika imara. Nilikuwa namsikiliza vizuri Makwi alosoma shairi, alotuambia historia ya ushirika lakini kwa shairi. Nikasikiliza historia yote ile ya ushirika, ups and downs, ups and downs. Lakini kwa uelewa wangu miaka labda 20, 15 nyuma, 30, ushirika haukuwa unafanya vizuri kabisa kabisa kabisa. Na wale waliokuwa hawana imani sana na ushirika, mimi nilikuwa mojawapo, sio Bashe peke yake. Nilikuwa naona kama ushirika ni chaka la wizi. Na nadhani siku nilizungumza nanyi Ikulu nilisema hivyo. Nendeni mkabadilike. Ushirika mna sifa mbaya. Lakini jinsi tunavyokwenda, viongozi wapya kuingia, mifumo kubadilishwa, hili kubadilishwa, ushirika sasa umesimama vizuri. Umesimama vizuri kiasi ambacho unazidi kunipa hamu nifanye zaidi kusaidia maendeleo ya ushirika nchini. Kwa hiyo kwa wale viongozi wanaohusika na ushirika, tume ya ushirika na wengine, nendeni kasimamieni ushirika uwe imara zaidi, ushirika ambao unaweza kufanya mambo makubwa wenyewe. Nakumbuka mwaka nadhani kwa 2018 nilifanya ziara Shinyanga. Pofika Shinyanga, kuzungumza, kuna bwana ambaye sasa hivi ni mbunge anaitwa Cherehani. Alikuwa ni mwenyekiti wa ushirika kule Shinyanga. Hayupo mwenyewe yule pale. Alikuja kuniona akaniambia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi wana ushirika tunacheleweshwa kupata mbegu, tunacheleweshwa kupata pembejeo, kupata mbolea, kupata nini. Tupeni ruhusa, sisi tuna pesa yetu, tuagize wenyewe. Nikamuuliza, kwani bwana mkubwa kikwazo kiko wapi? Akanambia huko tume ya ushirika huko. Wamebana, hawataki tuagize wenyewe, lazima watuagizie wao. Na wakituagizia wao vinakuja mbegu feki, mbolea haifanyi kazi, sijui vitu gani vinachelewa, kwa hiyo wanatuvuruga. Leo nashukuru tumefika hapa. Benki ipo, kakopeni vyama vikuu vya ushirika, muelewane na tume ya ushirika, muagize mahitaji yenu jinsi mnavyotaka, kwa sababu pesa mtakuwa mnayo. Lakini jengine niseme, muwe wabunifu kwa kutanua wigo wa huduma zenu, kwa kuhakikisha mnahamasisha wanaushirika kujiunga kwenye mfuko. Nimeambiwa kuna bima ambayo pia itakuwa zinatolewa na nini na nini, lakini wakulima hawa pamoja na bima za afya, nguvu zinakwenda kuisha jinsi wanavyotumika. Kwa hiyo fanyieni mpango, zungumzeni na mifuko ya hifadhi ya jamii waweze kuunganishwa huko pia, waunganishwe huko, wajiwekee akiba, nguvu zikimalizika akiba yao waikute kule. Nadhani pia inawezekana kama moja njia ya ubunifu ya kuwasaidia wakulima. Kwa bima ya afya, na hilo mkiliingiza italeta matokeo, ustawi wa wananchi wetu utakuwa mzuri zaidi. Eneo la pili ninalotaka kulizungumza ni masoko. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi kwamba serikali tunafanya kila tunaloweza kutafuta masoko na masoko yanayoleta bei nzuri kwa mazao yetu. Tumefanya mifumo ya stakabadhi ghalani, tumefanya sijui kuna ndio inaitwa TMX, Tumefanya sijui minada, tumefanya nini, tumekuza uwazi, tumetumia teknolojia. Ule ujanja ujanja uliokuwa ukifanywa ndani ya vyama vya ushirika sasa umepungua kwa kiasi kikubwa. Na jinsi tunavyokwenda kutumia tehama na teknolojia mbalimbali, ule ujanja ujanja unakwenda kumalizika ili mkulima apate jasho lake alilolitoa. Lakini kwa upande mwingine, Tumeanza kufanya kazi ya kufanya vyama vya ushirika hivi viwe na viwanda vyao vya kuongeza thamani mazao wanayoyalima, na nimeona mfano mzuri kwenye mabanda maonyesho pale. Nimeona sijui wanao mafuta ya ufuta, nimeona mifano mingi pale. Kwa hiyo hayo ndio tunayokwenda kuyatekeleza na kuwataka vyama vya ushirika mtangulie mbele kuwa na viwanda, muongeze thamani, muwe na viwango, ili tunapotafuta masoko bidhaa zetu ziwe na viwango vikubwa, viwango vizuri vinavyokubalika kimataifa. Lakini kwa upande mwingine pia vyama vya ushirika niwapongeze kwamba sasa nilipokuwa kule nimeona mmeanza kuingia kwenye benki kukopa kwa ajili ya kujenga maghala. Hili ni jambo zuri, ni jambo zuri sana, kwa sababu mkiwa na maghala mazuri yenye sifa, mazao yetu yatakaa vizuri, hayatoharibika, na tunapokwenda sokoni mazao yetu yatakuwa kwenye hali nzuri. Na hili nalo nataka niwapongeze. Tumefungua masoko mapya, maparachichi, mashudu ya alizeti, mahindi meupe, mihogo, yote ina soko. Sasa upande mwingine tunafungua masoko, uzalishaji unakuwa mdogo, hautoshi. Kwa mfano soko la China kwenye mihogo ni soko kubwa sana, lakini uzalishaji wetu bado ni mdogo. Kwa hiyo wanaushirika, hizo ni fursa ambazo ningependa sana mkaziangalia. Jambo la tatu ni usimamizi bora na uadilifu. Nimeshalisemea vizuri kwenye vyama vya ushirika. Naomba wale wanaosimamia vyama vya ushirika wakajitahidi vyama hivi, mbali ya tume na vingine, vile vyama vikuu na vyama vidogo AMCOS, huko ndo kulikuwa kuna uonevu mwingi kwa wakulima. Naomba mkasimamie uadilifu na uwajibikaji ili vyama vya ushirika, ushirika wetu Tanzania, iwe ndiyo nyenzo ya kuleta maendeleo kama ilivyokusudiwa huko nyuma na waasisi wetu. Naomba mkasimamie hayo. Ndugu mrajis na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, hadi sasa tumepiga hatua kubwa katika kujibu changamoto za upatikanaji wa mitaji, suala ambalo lilikuwa moja ya maeneo 7 ya kimkakati ya Bodi ya Vyama vya Ushirika. Sasa nitake tume ikaimarisha usimamizi wa ushirika ili vyama vijiendeshe kibiashara. Vyama vijiendeshe kibiashara kwa uwazi na taarifa za uendeshaji na mahesabu ziwasilishwe kwa wakati. Na hiki ndio kilikuwa kilio cha wanaushirika wengi. Nasema uongo ndugu zangu wanaushirika? Kilio kikubwa kilikuwa mahesabu hayasomwi, mkitaka kuona mahesabu viongozi wanang'ang'ana na hivyo. Kwa hiyo sasa hayo yote yakaondoshwe ili kujenga imani kwa wanaushirika na waone ushirika ndiyo njia ya kuwainua na kuleta maendeleo kwao binafsi, lakini kwa nchi pia. Vile vile ni wakati sasa wa kuvitaka vyama vyote vya ushirika kutumia mifumo ya TEHAMA. Lipotembelea lile banda la wanaitwaje wale tulo nani? Silicon. Lipotembelea hao wameniambia wako tayari na wana teknolojia ya kuunganisha vyama vyote vikubwa vidogo na nini. Kwa hiyo itategemea tume sasa mnawapa tenda kiasi gani ili waweze kuunganisha na kutoa mafunzo ili vyama vya ushirika viweze kuwasiliana. Kwa hiyo hilo nalo nataka mkalisimamie.